Mbali na hayo, tunaarifiwa kwamba Jaji Mkuu Martha Koome amesema idara ya mahakama inatambua juhudi zinazopigwa na mfumo mbadala wa kutatua mizozo miongoni mwa jamii zinazoishi Kaskazini Mashariki kwa kufanya haki kwa wanyonge na kupunguza uhasama na chuki miongoni mwao. Akizungumza wakati alipofungua rasmi kituo cha mfumo huo katika Mahakama Kuu ya Garissa, Koome alisema maadili ya usawa lazima yazingatiwe wakati wa kutoa haki kwa wahusika kupitia mfumo huo. Aidha, viongozi wa kaunti hiyo walikumbatia mfumo huo wakisema utapunguza muda wa kuamua kesi zinazochipuka, haswa migogoro ya ardhi, sehemu za lishe na maji, masuala ya urithi miongoni mwa mengine, bila kugharamika kufika mahakamani kila wakati kusikiliza kesi hizo.
The main and predominant conflicts in our region that AJS will help to solve or resolve include pasture and grazing land conflicts among pastoralist communities, disputes over water points and resources, trade conflicts in markets and cross-border commerce, as well as interclan rivalries, boundary disputes, family and inheritance matters, and minor commercial disagreements, all of which can be addressed through culturally attuned mediation to promote lasting peace.
It is very expensive to seek justice in this region because of the distances that are involved, the time it takes to resolve some of these disputes. It actually creates, that time creates a lot of anxiety and more conflicts within the society. So with this, I think it is very simple system, and this is what these people believe in more mainly. It is anchored in our customs and traditions. It's anchored in our religion, the way of sorting out dispute issues.
So the idea of devolving this noble idea further to the sub-counties and even to the wards makes a lot of sense. And I think as a county, we will try within our limited resources to see whether we can expand it further.
For most of these citizens of Garissa, the elders and the religious leaders remain the default arbiters of justice, whereby they have been resolving over 56% of the disputes in the community. We need to appreciate Garissa for that. This reality affirms that AJS is not an option, but a necessity for Garissa.
Maonyesho.